Haujatosheka, haujakamilika, yani mlokole anakuwaje ana nguo moja kila Jumapili? Anakuwaje mlokole hajaolewa? Inawezekanaje? Yani anatazamishwa, wahubiri tunawatazamisha kwamba kuna jambo haliko sawa. Tunawatwisha mizigo. Yesu hakuja kwa ajili ya hayo. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao huo uzima tele. Kwa hiyo la kwanza, utauwa. Imani yetu haiko kwa ajili ya kutupatia vitu fulani vya mwilini. Naelewa Yesu mwenyewe ameahidi kutupa mahitaji, na mahitaji anayozungumza hapa ni yale ya lazima. Ndio maana mstari wa, turudi tena pale, twende kwenye ile Timotheo wa kwanza mstari wa 8, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Kwa cha msingi Mungu anachokiangalia mtakatifu wake, mwanawe, uwe na kitu, wazungu wanasema to take you through, yani uwe na kitu chenye kukutosheleza yale mahitaji ya lazima. Yani tusumbuane kwenye maombi kama umelala njaa. Hili ni jambo tutaliambia mbingu zisimame. Yaani tukuone tusikie mama fulani baba fulani ameanguka nyumbani kwake, hawajaamka ile nyumba, lakini wana njaa wapendwa, siku 10. Tunasimamisha mahubiri, tunasema jamani, kuna watu wapendwa wenzetu wa kanisa letu wana njaa, wameshindwa kuja leo ibadani, hawana nguvu, wanakufa muda wowote. Haya tutasimamisha, haya mbingu zitasimama. Lakini haya umekula chipsi, ulitaka waksi, ulitaka soso, haya Mungu hayampi taabu. Una suti fulani, sijui ndoa yako, haya kwa Mungu hayapo kwenye, atafanya yeye atakavyo, aonavyo kwa kalenda yake. Umeolewa hujaolewa, na kuna mwingine leo naongea maneno magumu, wala sio kwamba nakutamkia laana, ila kuna wakati lazima injili tuiambie. Kuna watu wameokoka wakiwa mabinti wadogo, hawajawahi kuolewa na watakufa hawajaolewa, na Bwana ahimidiwe. Kuna watu hawajawahi, wamesoma, hawajapata kazi na watakufa. Sio kwamba Yesu atarudi, yani watazeeka mpaka miaka 90, hajawahi kuajiriwa na bado Yesu atabaki kuwa ni Bwana. Utauwa na kuridhika. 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 Pointi ya pili, kuridhika ni tofauti na watu wanavyofikiri. Inatokana na uhusiano mzuri na Mungu. Uhusiano wako mzuri binafsi na Mungu. Kuridhika hakuji kwa mali nyingi, hakuji kwa mazingira mazuri. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: apandaye fedha hatashiba, apendaye fedha hatashiba fedha, wala apendaye wingi hatashiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Kwenye Kiingereza inasema yeye atamania utajiri hatatosheka nao huo utajiri. Yaani mtu wa Mungu, nikwambie ukweli, usije ukasema nitatosheka, nitafurahia maisha siku nikijenga, siku nikiwa na elimu fulani, siku. Ngoja nikwambie, ukivipata hivyo bado nafsi yako bado itakuwa ina utupu. Utoshelevu unakuja kwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Kristo akijaa ndani ya moyo wako. Utoshelevu, ridhiko la nafsi halitokani na mazingira ya nje. Tena Mithali 11:24.
Kama tunavyofikiri. Ridhiko ni mahusiano mazuri ya mtu na Mungu. Ridhiko halitokani na wingi. Na kuna watu wananung'unika, yaani kuna watu wanadamu, ukiuruhusu moyo ukiharibika, na Mtume Paulo amesema wazi, watu kwa kuharibika akili zao. Na sasa hivi yako maneno, nasikia hata mtu anasema, "Una hela wewe, ndio maana unaongea haya." Najua kuna mwingine anasema haya. Tafuta.